Watu kadhaa wameripotiwa kupoteza maisha na wengine 25 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari matatu likiwemo basi la daladala linalofanya safari zake kati ya Gongo la Mboto na Ubungo iliyotokea jana alfajiri katika barabara ya Mandela eneo la Tabata Matumbi jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Imedaiwa kuwa chanzo cha ajali hiyo ni lori lililobeba mchanga lenye namba za usajili T 277 DAU ambalo lilikuwa kwenye mwendo kasi liligonga daladala lenye namba T 629 CRT kwa nyuma, hali iliyosababisha daladala hilo kukosa mwelekeo na kwenda kugongana na lori lingine lenye namba T 109 DDX lililokuwa limebeba ng'ombe waliokuwa wakipelekwa Pugu mnadani. Kufuatia ajali hiyo, barabara ya Mandela ilifungwa kwa muda ili kuruhusu shughuli za uokoaji, ambapo majeruhi walikimbizwa kwenye hospitali ya Amana Ilala kwa ajili ya matibabu. Watano kati yao ambao hali zao zilikuwa mbaya zaidi walipelekwa hospitali ya Taifa Muhimbili. Daktari kiongozi wa hospitali ya Amana Dr. Stanley Binagi amethibitisha kupokea miili ya marehemu watatu pamoja na majeruhi 26 ambao mmoja kati yao alifariki akiwa anapatiwa matibabu na kufanya idadi ya waliofariki kufikia wanne.
Tumepokea pia watu waliofariki. Jumla tulipokea majeruhi 26 na tulipokea pia maiti tatu. Hawa walikuwa washafariki eneo la tukio ama njiani. Katika hawa 26, mmoja wa majeruhi akafariki akiwa papa, alikuwa yuko vibaya wakati anataka kupatiwa huduma. Kwa hiyo ikaongeza idadi ya watu waliofariki kufikia wanne na ikapunguza idadi ya majeruhi kufikia 25. Katika hawa majeruhi 25, watano kati yao wamepelekwa Muhimbili kama wamepewa rufaa kwa sababu mbalimbali, wengine ikiwa vipimo vyao hapa wanataka kuwafanyia ambavyo havipo na matibabu zaidi. Kwa hiyo majeruhi waliobaki Amana ni 20. Hivi tunavyoongea bado tunawapatia huduma. Wapo wengine wamepumzishwa, wengine wako sehemu za kupewa matibabu, na wengine wako sehemu za vipimo, na wengine wako mifupa wanasubiri kufungwa POP ambao imevunjika. Kwa hiyo hawa 20 bado tunao, tunawapatia matibabu.
Channel 10 ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao walikuwa na haya ya kusema.
Dereva mpaka sasa hivi yuko mahututi hospitali. Tajiri mmoja wa ng'ombe amefariki na mswagaji ng'ombe mmoja kwenye bodi amefariki.
Hii ajali kubwa imepoteza mali za watu na watu na binadamu wengi sana wamepotea. Mtu atakwambia watu wawili watatu, lakini kutokana na hali jinsi ilivyokuwa huwezi kuamini kwa swala hilo. Lazima unatokea watu wengi sana wamekufa.
Ile lori lilikuwa limepakia mchanga limemchomokea yeye dereva wa DCM akashindwa kulimudu gari. Huyu dereva alikuwa anatoka Dodoma akiwa na ng'ombe analeta mnada wa Pugu, akakutana na ile DCM kutoka upande wa barabara ya Mandela imehamia upande wa barabara ya magari inatoka nani Ubungo kuelekea maeneo ya katikati ya mji, akawa amemgonga huyu mwenye DCM na akasababisha ajali.
Miili ya marehemu imehifadhiwa pia kwenye hospitali ya Amana kwa ajili ya utambuzi.
Wa watu umehama kutoka maeneo ya Tabata Matumbi ilikotokea ajali na kuja katika kituo cha polisi Buguruni kwa ajili ya kushuhudia ajali hii mbaya iliyotokea maeneo ya Matumbi na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Nikiripoti kutoka hapa Buguruni jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.